Binamu, habari yako?
Zogo, safari ya wapi?
Ah, kuna sehemu tunaenda hivi kidogo kwa mtabibu wa tiba asili kuhusu hii changamoto yangu.
Oh. Lakini nakumbuka kwamba juzi tu nimetoka kwako na tumezungumza kuhusu changamoto yako, na nimekwambia tusubiri kwamba kuna rafiki yangu anarudi, akifika kuchukua enda akakufanyie uchunguzi ili tujue shida ni nini. Unaamini imani za kishirikina, Zogo?
Kikubwa ninachokihitaji mimi niweze kuwa salama, haijalishi njia gani ninayoipitia. Sasa unaponikataza na mimi nahitaji kuwa uhuru, napata vipi huo wokovu kuhusu maisha yangu?
Sasa mimi nataka nikwambie kitu kimoja. Mguu unauona nilikuwa nakuja nyumbani kwako kwa sababu juzi uliniambia una changamoto nyingine ukiachana na hiyo changamoto yako ya macho. Sasa utachagua kurudi na mimi nyumbani kwako ili kwenda kutatua changamoto yako au kuondoka na huyu dada katika safari yako unayotaka kwenda.
Zogo, naomba msikilize binamu yako. Wewe nenda.
Sawa, hamna shida.
Dada, asante kwa msaada wako. Endapo kama siku tutahitaji zaidi msaada wako, basi tutakutafuta.
Sawa, usijali.
Kipofu, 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 kipofu.
Karibu.
Haya, saizi
Safi, mambo.
poa.
Karibu.
Haya, asante. Samahani kwa kusumbua.
Bila samahani.
Najua wewe ni rafiki yake Halima wa kipindi kirefu.
Ndio.
Sasa naona imekuwa ghafla kwamba Halima kuachana na Zogo. Kwa hiyo nilitaka kujua tu labda kama kuna chochote unachokijua kutoka kwa Halima.
Kuhusu Halima ninachojua mimi sasa hivi ana mahusiano yake mengine. Na kuhusu Zogo, hilo swali hataki kabisa kulisikia.
Inawezekanaje? Maana mimi ninachojua kwamba Halima alikuwa anampenda sana Zogo na Zogo anampenda sana Halima. Yaani kifupi, saizi Zogo anaumia sana, maana kuna muda mrefu sana umepita Halima pasipo kufika kwa Zogo.
Inawezekana kwa sababu huyo Halima na mimi sasa hivi hatuongei.
Hamuongei tena?
Hatuongei.
Shida nini tena?
Hamna shida tu, kuna siku alinikuta na Zogo njiani, nilikuwa tu namsaidia. Yeye moja kwa moja alivyonikuta naye akajua labda mimi na mahusiano naye, kumbe hapana, ipo hivyo.
Basi sawa, mimi nitaka kujua hilo tu.
Basi sawa, karibu.
Haya, sawa, mchana mwema.
Haya. Haya.
Halo. Nipo njiani nakuja shoga yangu, ningoje usiondoke. Nakaribia. Aya.
Halima,
Shida ni
mimi siku ile ulivyonikuta na Zogo, mimi Zogo sina mahusiano naye yoyote, ila nilikuwa tu namsaidia.
uwe na mahusiano naye, usiwe na mahusiano naye, mimi hilo halinihusu. Kwanza wewe Zogo nishaachana naye muda mrefu sana.
Halima,
Sasa manake nakuita, kumbe upo huku muda wote unachezea simu. Unajua mke wangu, mimi malumbano malumbano haya maneno vurugu kila siku ndani humu sipendi kwa kweli. Na isitoshe unajua kwamba ndani humu tunaishi na dogo. Hivi katika makuzi yake anavyokuwa, unahisi ana gain kitu gani kabisa? Au yeye anakuwa anapata kitu gani na aje kuishi vipi na mkewe? Sipendi malumbano, na ndio maana najitahidi kutimiza vile vyote ambavyo unavyohitaji mke wangu.
Mimi hayo hayanihusu. Na haya malumbano hayatoisha mpaka siku utakayoamua unitimizie mahitaji yangu.
Mke wangu, mahitaji gani unayohitaji? Unakula, unalala pazuri, unavaa.
kumbuka, lakini kaka watu alikuwa anakusaidia, alikuwa anakutegemea sana. Kwa nini umfanyie hivyo?
Sikiliza nikwambie, mimi nilikuwepo, basi na wewe unaweza ukawepo. Si unataka kuwa na Zogo? Nenda kamsaidie.
Mimi ugomvi na wewe sitaki, malumbano sitaki. Kuna pesa nimekuingizia kwenye akaunti yako, nadhani umeiona.
Mume wangu, kumbe ni wewe. Nimeona meseji. Ndio maana nakupendaga mpenzi wangu. Wewe mwenyewe unajua ninavyokupenda. Sema tu unapenda kunikera.
Sawa
Mume wangu, asante.
sawa, mimi nipo ndani.
Nakupenda sana. Nafikiri bila kukaza hapa ningeipata hiyo hela. Mtoto wa kike kukaza.
Shikamoo.
Marhaba mjomba, ujambo?
Jambo.
Halima, vipi maamuzi ya wewe na kakako kuhusu mjomba wangu?
Mjomba. Maamuzi yanayo kakaangu na sio mimi. Akiamua chochote na mimi nitafuatisha kama alivyofanya yeye.
Wewe ni binti mkubwa, haifai kuamuliwa amuliwa, inabidi uwe na mji wako na maisha yako, sio tegemezi kwa kila mtu.
Mimi ni msichana, siwezi kuwa na mlemavu kama yule. Dukani nimshike mkono, chooni nimshike mkono. Mimi nitawezaje kufanya hivyo? Mimi siwezi mjomba.
Hata wewe unaweza ukawa kipofu, je, ukataliwe?
Nimesema mimi siwezi kuwa na mlemavu wenu. Sitaki kuwa na mpwa wako mjomba.
Mungu akikupa kilema na kupa na mwendo, kapo lilishanoga ukalivunja pendo, kisa mimi kipofu, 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 kipofu.